Safari hii ya kutoka ulikotoka mpaka kufikia uwanja wa Mkapa kuna lenu jambo. Hii safari imeanza wapi mpaka imemalizia hapa Mkapa?
Nashukuru mwandishi wa habari. Hii safari imeanzia Arusha mpaka hapa nilipo kwa Mkapa.
Arusha imetumia siku ngapi kwa baskeli mpaka umefika Mkapa?
Ndio mimi kwa jina naitwa ndugu EDSS Mkuu, ni msafiri mzoefu tu na baskeli, ndio nilitoka Kigoma wakati wa finals za FA kutoka Arusha mpaka Kigoma pia. Na hivi sasa pia kwa mwananchi pia nilifanya hivi hivi, nilikuja hapa kwa baiskeli, nilitumia siku 4 na leo pia kwa kawaida ni siku 4 nilizotumia mpaka hapa nilipo.
Hii safari hii unapokwenda inakuwa inakupa hamasa kwamba unakwenda kupata ushindi. Pale unapopoteza inakuwa inapata ile nguvu ya kuendelea kupandisha baskeli na kupandisha sehemu ya vilima.
Navumilia kama kwa sababu mpira una matokeo aidha mawili ama matatu. Kama ni finali basi mawili, lakini kama mpira ulivyo una matokeo matatu, kufungwa ama kutoka draw.
Inazungumziwa kwamba Haji Sunday Manara kwa sasa hivi washabiki wa Dar es Salaam Young Africa hawana matumaini naye, hawamuhitaji. Hii kwa upande wako ina undani, ina ukweli ndani yake?
Mimi siwezi kuzungumzia hilo kabisa kwa sababu sipo kwenye utawala, mimi ni mshabiki tu, naogopa kuingilia kazi za watu. Hiyo sipo na sitaweza kuzungumzia lolote juu ya hilo. Ndio.
Asante. Na kwa sasa una lipi la kuambia washabiki wenzio wa Dar es Salaam?
Kama wanavyoelewa, hii ni timu ya wananchi, naomba wananchi waiombee timu yao ipate ushindi, na kwa wananchi ambao wako karibu hapa waje kwa wingi uwanjani, wawakilishe wananchi wengine waishabikie timu yao ipate ushindi. Mimi natabiri Mungu akijalia tutapiga goli 3 hawa, wala na viatu, wao na discipline kabisa. Mimi naombea hivyo ushindi wa upande wa Yanga kwa kila hali.
Goli tatu walale na viatu, amemalizia hivyo mzee kutokea Kigoma kwa baskeli, kutoka Arusha kumrazi kwa baskeli mpaka amefika Mkapa hapa. Ana lake jambo anasema. Tuendelee kusubiria kile ambacho kitachukua nafasi pia, bila shaka atakuwa sahihi na tumuombee pia afike salama nyumbani.
Sasa na mimi nawatakia kila la kheri. Na wasalimia wana Yanga wote, watuombee. Mimi niwakilisha hapa kwa anaye baki kijijini, mjini, ama hajafika hapa Mkapa Stadium. Dalili zinavyoonyesha hawa ndugu zetu upande wa pili wakimya sana, wamenyamaza, wanajificha ficha sana, wanaogopa. Kwani walikuwa wanategemea wachezaji wao muhimu hawapo, waliwauza, walifanya biashara. Na Miquissone ambao wanamtegemea na nono na huyu nani huyu?
Chama
Anono Chama wamemuuza, Miquissone wamemuuza. Sasa kuna huyu ambaye alitoka na red card. Huyu nani huyu? Tunamuita huyu alikuwa Yanga. Bwana nani huyu?
Morrison.
Morrison. Pia naona hachezi. Kwa hiyo ni nafuu yetu sisi kwa upande fulani.
Asante sana, shukrani.
Shukuru sana, Mungu awabariki. Kazi njema.